Na mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye tu kwa kiwanja. Akiniangusha sawa sawa.
Wananiuliza, kwani nani alikuambia tunahitaji manyumba?
You have the audacity.
Stupid. Jinga wewe. Hata mmenikasirisha tu bure.
Nataka niwapeleke hapo kwa Mathayo 25.
Okay.
Neno la Mungu linasema
hapana jaribu.
Si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Na nyinyi pia mlio na nafasi, tuko na ndugu zetu wengi wanaishi katika vitongoji duni, mahali kunaitwa slums.
Okay.
Na ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe uliye na biashara, wewe uliye na uwezo,
Okay.
tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao.
You mad? What is you have here? Hii kichwa ni ya kubeba meno.
Ndio tukisimama mbele ya Mungu tuweze kusema sisi ambao tulipata nafasi tulichangia katika kuwapa Wakenya wengine makao.
What are you saying, bwana? What are you saying? What is he saying?
Bure mambo yatakuwa mbele ya Mungu magumu sana.
Okay.
Na mimi nataka niwaombe tushirikiane katika harakati hiyo ndio tuweze kusaidia kuhakikisha ya kwamba tuko na makao na tuokoe wananchi wetu.
Bwana Ruto, wewe umekuwa Zakayo mtoza ushuru ya Wakenya.
Shame on you. Ya mwisho, tuko na vijana wengi katika taifa letu la Kenya. Hata wale mmeketi katika ukumbi huu, katika manyumba yenu.
Na William Ruto amerudi nyuma. Akaenda kwa Museveni, wakamchukua baba, wakapeleka baba kuchunga ng'ombe.
Allah! Allah! Allah!
Baba ameshika miti, Ruto ameshika miti, Museveni ameshika miti. Wameshika mkuki, wanataka kuchunga ng'ombe. Sasa nauliza hivi.
Ndio ulize mama yako.
Mnasema adui mpende, na adui ya adui yako mnaita nani? Rafiki.
Hiyo ni ujinga.
Ni kanisa gani? Pasta gani wewe, mkora wewe? Tena utakuwa pasta tena.
My God.
William Ruto, hongera, asante sana. Na raundi hii ni mara ya kwanza tangia uhuru 2027 Mkamba ndani.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Makende.
Ni Kalonzo. Kama sio Kalonzo, Mjaluo atakuwa running mate wa William Ruto.
My Lord, I wonder.
Ama Mluya. Are you getting that right? Just keep quiet.
Ni kama tango la ni nini?
Saa hii sisi kama Wakenya hatuna lawama na tusemi baba alifanya kitu mbaya kutembea na Ruto ama kusalamia Ruto.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Sababu gani? Baba Raila Amolo Odinga, wewe ni ndugu ya Mungu, ukiwa Kenya mambo yote iko sawa sawa.
Nilienda kutafuta kura ya Museveni.
We are telling you there's a danger there. For you are insisting you must go where there's a danger. Yes, we shall beat you for your own sake.
Na nilikuwa nimewawarn
to help you understand that don't go there. Yes.
Sawa sawa.
Ruto vile vile akaja pale, alikuwa vile vile na shughuli pale. Akutana na yeye. Akamwambia hata wewe nataka kura yako.
What are you saying, bwana? What are you saying?
Wakakubali yeye na Museveni ya kwamba watanipiga mimi kura.
Okay.
Museveni amesema yeye mwenyewe ndiye atapropose mimi.
Okay.
Sawa sawa. Sasa mimi wiki ijayo hii mimi naenda kuonana na Kagame. Kagame vile vile nataka aingie ndani. Mama Suluhu tayari amesema ako tayari atanipiga mimi kura. Sasa Bwana Salva Kiir amekubali. Sasa hii bara hii yote Afrika Mashariki yote nataka kufyaka.
Guy.
Sawa sawa. Alafu naenda kule kusini. Juzi nimekuwa na ule na Ramaphosa amesema ndio ndio ndio.
Okay.
Sawa. Tshisekedi amesema ndio ndio ndio. Sawa sawa. Sasa mimi naona yule ambaye atatoka tutamanyana naye tu kwa kiwanja.
And there will be no an escape route. There will be no escape route.
Akiniangusha sawa sawa. Sawa sawa. Mnataka niendelee?
Sasa mnaona Kiwete aliona hiyo kitu imemshinda wakiwa na suluhisha tatizo ya Tanzania huko. Wakatuwachia Waafrika na Wakenya, tunaomba Mungu mtusaidie.
Your Excellency, let me tell you a story.
Okay.
And I was told when I was Minister for Roads and Public Works.
Okay.
In my other early incarnation. There is a minister from Nigeria for Roads and Public Works who went on a tour to Malaysia. There, on invitation. So he was taken by his host, taken around the country, shown the highways that they have contracted in Malaysia. And then in the evening, he was treated to dinner at the residence of that minister. There, he found a nice mansion,
Okay.
A swimming pool, and nice sofa sets, and dinner sets. So at dinner. So he asked his host, how did you manage this house? The host took him to the balcony
Okay.
and showed him, look yonder. Do you see that highway there? Yes. 10% here.
Allah, Allah, Allah.
2 years later, it was the turn of the Malaysian to pay a return visit. When he went to Nigeria, he was taken around the roads. He saw roads were potholed,
Okay.
some of them untarmacked, and very poor condition, very poor state of affairs.
Will you keep quiet?
In the evening, he was taken to dinner, and he found a palatial mansion, Olympic-sized swimming pool.
Okay.
The sofa sets were imported
Chai, chai, there is God oh.
from Britain. Most of the chinaware were golden. So he asked his host, how do you achieve all this? He took him to the balcony.
Okay.
And said, do you see that highway there? The Malaysian could see nothing.
Allah.
He was told 100% here.
Na nilikuwa nimewawarn.
Mimi kitu nataka kusema ni hivi. Sio kwamba sisi wa Kibera tumechukia wale wanafanya kazi.
Okay.
Lakini ile kitu inatukasirisha ni hivi. Mtu ambayo anatokana baba. Just imagine mtu amekuja kwenyu Na ametukana mama yako na ametukana baba yako.
Hapana jaribu.
Utasikiaje? Utasikia uchungu. Kwa hivyo ule ambayo anafikiria atatukana Raila akienda town kila mara, hiyo ni kama amechuna ya punda. Na tutahakikisha kwamba tumeshikana yeye bega kwa bega, macho kwa macho.
What are you saying, bwana?
Magoti kwa magoti, uso kwa uso.
Okay.
Hatutaki mchezo. Lazima kama wanataka kurudi Kibera wakuje waombe msamaha, wapige maragoti na waseme mara ngapi? Mara tatu. Raila Baba, Raila Mwana na Roho Mtakatifu.
Hiyo ni ndoto ya mchana bwana.
Makende.
Mimi nimeingia hapa na baba, I'm telling you directly something's wrong in your office.